Wafikirie wengine kabla hujajifikiria mwenyewe. Ukitaka kutembea katika mapenzi ya Mungu na uone matunda hapa duniani, rafiki, acha kujifikiria wewe mwenyewe. Ubinafsi, labda niseme hivyo, ubinafsi. Wapende watu wengine, usijipende wewe mwenyewe tu. Unapoona unakula mema ya nchi hivi, unapoona unafurahia uwepo wa Mungu hivi, alafu unaona watu wengine wanateseka kule duniani. Ndugu zangu, kuna watu wanateseka, ndugu zangu. Sio kuteseka nini, wanateswa na shetani. Kuna watu wanalewa kuanzia asubuhi mpaka asubuhi nyingine. Nyinyi hamkutani mnapoamka asubuhi kwenda mashuleni, kwenda makazini, kwenye biashara zenu, mnaonaga mnakutanage walevi walio wamechoka, wengine wamejeruhiwa majeraha, wamechoka, wameangukia kwenye mitaro, wengine wamelala barabarani. Si mnaonaga watu kama namna hiyo? Wamekunywa pombe kali, wanateseka, hawajui watoto wao wanaishije, hawajui. Wengine familia zimesambaratika kwa sababu ya ulevi. Ukiwa wewe kama mwamini, unapaswa kuwahurumia wale watu sana na kuwaombea sana, neema ya Mungu ya wokovu iwafikie. Na nyinyi mnajua kuna wengine hapa tulikuwa tumechoshwa na dunia, neema ya Mungu ikatuangukia tukaingia kanisani. Hebu niambie, kama isingekuwa wokovu ungekuwaje sasa hivi? Ndio maana wakati mwingine ukisikia kutoa mchango, toa tu, kwa sababu kama ungekuwa mlevi unaagiza kreti zima, kreti la pili, pere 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 pere, shoka shoka, nina kitu na kitu, utakufa wewe. Lazima tuwe Wakristo smart, Wakristo wenye mfano mtaani. Sio kila kikundi, kila kashfa umo alafu umeokoka. Hatuwezi kuwa na Wakristo wa namna hiyo. Wakristo ambao tunataka waende mbinguni, Wakristo ambao tunataka wawe watu bora. Lazima uwe mtu ambaye ukionekana umeonekana kweli, sio kila kwenye jambo baya umo. Watu wakitaka kupata umbea watu wa mtaani, wewe unao. Ushindwe kwa jina la Yesu. Kadada yani kenyewe kanajua kuosha miguu tu, kachafu yani kananuka, lakini kanajua kusugua miguu tu. Kanatokea mtaa huu, kanatokea mtaa huu, kanatokea mtaa huu, kanatokea, akana kazi ya kufanya. Alafu nataka Mungu akubariki. Atakubarikije kavivu kakubwa? Lazima tujue kwamba tunapoendelea tuwafikirie na watu wengine. Kuna watu wanateswa, ndugu zangu, kuna watu wanateswa na dhambi. Wafikirie watu wengine, kwa sababu usipowafikiria, wapo usipowapenda, unapoteza vitu vingi sana na wewe. Yaani utakuwa sio Kristo. Ukiona mtu watajua wenyewe, hakuna wakujua wenyewe. Mzee wa kanisa hapa tutawafuatilia, ndio kazi ya Wakristo. Tunalindana. Sisi ni watu wa thamani, ndugu zangu. Wewe niambie, sikiliza nikuonyeshe wa thamani wako. Utaka kuwajua wewe ni wa thamani. Kanisani mwenyekiti wa kwaya anasema wanakwaya wangu. Mwenyekiti wa vijana anasema vijana wangu. Mwenyekiti wa wanawake anasema wanawake watu wake. Mbalozi wa nyumba kumi anasema wananchi wangu hao. Sawa sawa, sio sawa sawa? Mwenyekiti wa mtaa anasema watu wangu. Diwani anasema watu wangu. Mbunge ndio kula anajivunia wananchi wangu. Si nani rais ndio siseme. Njoo kazini kwako, bosi anasema wafanyakazi wangu. Njoo si mwenyekiti si wa soko anasema wanasoko wangu. Yaani wewe utaka kujua wewe ni wa thamani. Ukitaka kujua wewe ni wa thamani, tofautisha mbwa aliyokufa pale au ng'ombe na mtu aliyokufa pale. Watarundikana wapi wengi? Si kwa mtu. Hata kama alikuwa mlevi, mtu akifa hapa sasa hivi hamwezi kusema mwacheni tu kwanza tutakuja kuliondoa baadaye. Kama ni mnyama sawa. Lakini kama ni mtu, ibada ya hapa ibada haiwezi kufanyika. Nataka kuonyesha uthamani wako. Umedanganywa kwenu, wewe utakufa hivyo hivyo. Umedanganywa. Lakini neno la Mungu alisemi hivyo. Acha kujiona, kwa sababu Biblia inasema ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Ukianza kujiona tofauti, utakuwa wa tofauti. Ukisema mimi kwetu tumezaliwaga tuko hoi, ndio hivyo hivyo tunazaga nyumbani tu, ndio sisi hivyo hatujawahi kuendesha hata baiskeli. Ukome mwenyewe. Hakuna, mimi ndio nitaanza kuendesha baiskeli na pikipiki na gari, mimi nitaanzia. Oh, sisi tunaishiaga darasa la kwanza A, mimi nitaenda la saba B. Tumedanganyako, tumekaa, tumevimba, tumejazana pale, umejaa pale, mnakula maviazi pale, huyu anazaa toto hili, mwingine anazaa lile, sisi tunazaliaga nyumbani. Hacho jinga huo. Wewe umeokoka, hakuna historia mbovu. Sisi tuko familia ya Mungu. Sisi ni wana wa Mungu. Sisi ni ukoo wa Yesu. Hata kama ukoo wako umeshindikana ni wachawi wote, wewe umeingia ukoo wa Yesu. Uchawi umekomea hapo hapo kwako. Badilisha historia ya watoto wako, acha kujisingizia. Oh, sisi ukome. Soma Filipi 2:4 inasema hivi: kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Sio mimi nasema.
Rafiki, mkiwa hapa vijana, sikilizeni vijana, mkiwa popote pale mwangalie mwenzako vizuri. Ukiona nakufa na madhambi, msaidie. Akishindwa atakukumbuka siku moja. Asipokukumbuka duniani atakukumbuka mbinguni. Mkifanya hivyo tutaenda mbinguni wengi sana. Ukiona mwenzako anaanza kulegea kwa mambo ya Mungu kule kwenye vitu vyenu vya maombi, kwenye vitu vyenu vya ibada, fuatilieni mwenzenu. Kwa nini siku hizi hauji kwenye ibada? Atumiwe mtu, kwa sababu kama asipotumiwa mtu atakufa kule, ataliwa na mtu, ataondoka kule. Yaani ndugu, sisi ndio maana ya kuja kanisani hapa. Hii ni jamii nyingine kabisa, asiwaambie mtu. Hapa tulipo hapa, hawa ndio ndugu zako wa maana kuliko hata ndugu zako wa damu, kuliko unavyofikiria. Kwani mangapi ndugu zako walinyanyuka na wewe na mangapi washirika walinyanyuka na wewe? Nyinyi si mashahidi? Usisahau hayo mema basi ya washirika wenzako. Nakwambia hivi, hawa ndugu nao waona hawa wamekaa kama hawaelewi hapo. Wanaanza kukusaidia kuliko ndugu zako wa damu. Kwanza wengine waliposema mimi nimeokoka, ndio walikuacha hapo hapo. Hawana habari na wewe. Lakini hapa tupo hapa, lazima tuchungane. Ukisipomwona mama fulani, mfuatilieni vizuri tu kwa upendo. Mama fulani, mbona hatujakuona mpendo mwenzetu? Una tatizo gani? Omba naye pamoja hapo, ondoka. Mwambie Mungu akutie nguvu katika safari ya kwenda mbinguni. Mungu awatie nguvu. Omba Mungu, ondoka. Usiende na mambo mengi. Wewe ndugu, hatujakuona, tumekukumbuka ndugu yetu katika Bwana. Jali mambo ya wengine. Ukristo wa kweli ni kuonyesha upendo wa vitendo kwa wengine, kwa wasiokoka, kwa wahitaji, kwenda kuona watu wengine waliosumbuliwa kwa magerezani, wako hospitalini. Ukipata fursa kumsaidia mtu kwa chochote ulicho nacho, unafanya kwa ajili ya Bwana, haujafanya kwa ajili ya mtu. Tuko sawa sawa watu wa Mungu? Yeah. Kuwa tayari kuacha mambo yako na kumsaidia mwingine. Yaani kuahirisha mambo yako, saidia mtu mwingine. Hiyo ndio Biblia inatuagiza. Jitoe kwa ajili ya huduma bila kutegemea faida. Watu wengine wanatoa ili aje apate. Wewe toa bila kutegemea faida. Mungu atakuinua sana sana. Wewe jitoe tu, jitoe tu, jitoe tu, jitoe tu. Kanuni rahisi tu. Kwa mfano, nyinyi mnaonaga wale vijana labda hapa hamna, sisi tunao kule. Kuna vijana bwana kwenye matukio wengine hajitokezi. Hajitokezi, huwezi kumkuta kwenye mchango wa aina yeyote, kwenye changizo lolote. Yeye ni mzee wa kuescape tu. Tukisema vijana wabaki hapa, chwi, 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 yuko kule. Siku anataka kuolewa au anataka kuoa, anaanza kujisogeza kwa mwenyekiti, kwa mwenyekiti wa wanawake. Yaani anatamani kuja hata kwenye vipindi vya wanawake, alafu yeye ni mwanaume. Yaani anaanza kwa mchungaji, anasalimia mara mbili mbili kwa mchungaji, mara mbili mbili kwa wazee wa kanisa, anasalimia mara mbili mbili, mara mbili mbili. Anasalimia kwa viongozi mbalimbali. Yaani saa hiyo mpe tu dakika chache utasikia tu nataka kuoa au nataka kuolewa. Mnaonaje kamati zao zinavyokuwa ngumu? Wale watu wa namna hiyo. Mnaonaje? Kuna hamtaki kujibu vijana. Hamtaki kujibu. Utakuja kujibu tu siku nataka kuoa na kuolewa. Utajibu tu. Hashiriki chochote. Chochote. Mfano rahisi tu, chochote. Apandacho mtu kiwe kizuri, kiwe kibaya, utavuna. Huwezi kupanda alizeti ukavuna mahindi. Ngo. Utavuna ulichopanda. Tena zaidi, uzuri wake ukipanda unavuna zaidi. Kiwe kizuri zaidi, kiwe kibaya zaidi.